Kwenye makala Zilizopendwa, hebu sasa tumpishe Tobias Chanji na Kisengere Nyuma kuhusu vazi la bell-bottom.
Ni bendi ya Franco na TPOK Jazz wakiwaongoa na kuwaburudisha wapenzi wa miziki ya Lingala. Hebu tazama wanavyocheza, lakini zaidi waone walivyovaa. Suruali ndefu zilizopwaya miguuni. Hii ni enzi ya bell-bottom.
And nimeishi miaka ambayo nimeona different fashions. Kama kwa mfano kina waume walikuwa wakivaa bell bottoms miaka 1978 na kina mama walikuwa wakivaa mandingo. So hayo mavazi yalikuwa ni mavazi ambayo mara nyingi kwa waume walikuwa wakiweka afro. Style ya nywele ilikuwa ni afro, si kama sasa tunanyoa upara. Ingekuwa ni changamoto kubwa sana bila kuwa na vazi kama hilo, maanake kila msichana akikuona na kuona we basi huko katika ile standard ya wavulana. Kwa hivyo msichana hangekushughulikia.
Kwa waliozaliwa siku za jana, mungetaka kufahamu mandingo na bell-bottom zilikuwa nguo za aina gani ambazo zilikuwa lazima kuvaliwa na kila kijana, ustaje aina ya kiatu.
Mandingo ni mtindo ambao ulikuwa kwa kina mama wasichana wakati huo wakivaa, ina mstari kwa kiuno hivi, nguo inaanguka hivi chini, alafu ina kama mpira imebana hapa kwa kiuno kwa upande wa kina mama, lakini ilikuwa ni loose dress, ilikuwa iko loose. Sasa wanaume kwa bell-bottom ilikuwa ni wakati huo ilikuwa ni compulsory, yani ni lazima kwa kila kijana, hasa hasa vijana, ilikuwa ni lazima avae bell-bottom. Ilikuwa ni nguo ambayo ni suruale inavaliwa imebana kiuno, kwa kiuno ilikuwa inabana, alafu huku kwenye maguu inapanuka.
Vijana wakivaa zile bell-bottom walikuwa wanajiona wako mbele sana, kwa sababu wakati anatembea kidogo, hatua moja ya pili, anaona suruali inatembea, akiangalia huko kando anaona ni yeye tu.
Bendi iliyovuma enzi ile ni Mangelepa, miongoni mwa zingine nyingi. Ni mavazi ambayo yalikuwa yakivaliwa nyakati spesheli na sio kiholela, kwa kuwa yalikuwa nadra.
Kwenda kwa mfano kama clubs ama kwenda kwa mziki. Wakati huo kuna mziki, wakati huo ulikuwa kuna hii inaitwa disco. Disco zilikuwa zimepamba moto sana, na bugi. Bugi ilikuwa ni disco ya mchana na disco ilikuwa ichezwa usiku. Alafu pia wakati huo kuna bendi hapa Kenya ilikuwa inaitwa Mangelepa. Mangelepa walikuwa ndio musicians ambao walikuwa wamechukua karibu roho za wavulana wote na wasichana wote. Ilikuwa hata watoto wadogo ukipita unasikia wanaimba tu nyako nyako konya, nyako nyako konya.
Bila viatu nadhifu, bila shaka wapenzi wa mitindo hii hawangependeza. Na James Kobe anatusimulia kuhusu aina ya viatu.
Alafu hiyo ilikuwa kiatu chake inaitwa Santana. So unavaa bell-bottom na Santana. Kama wewe ni mvulana wakati huo 1978 kuendelea na huna Santana na huna bell-bottom, basi you don't qualify, yani katika kwa wavulana uko outdated.
Na kwa kuwa suruali hizi zilikuwa nadra, gharama yake pia ilikuwa ya juu na ilikuwa kawaida kuwapata wale waliofaulu kumiliki moja tu.
Hiyo kiatu ilikuwa iko mara mbili. Kuna ile ya kutengezwa na mafundi locally na kuna ile ilikuwa inatoka nje inakuja na meli, kwa mfano inakuja kutoka nje. So hiyo ya locally ilikuwa mtu akiona pia nao ni kama huyu naye hata hana pesa huyu. Lakini akivaa ile Santana kutoka nje ambayo kiatu yani ngozi yake ni kama really ni ngozi na ile ina shoe ile na nini yake ni ndefu, ilikuwa sasa msichana akikuona tu anajua hata ukimsalimia yeye anajua yes, nimesalimiwa na mvulana kweli hapa.
Unajua enzi hizo pesa zilikuwa ni, wakati huo zilikuwa ni kidogo sana, kama shilingi 20 unapata. Zilikuwa kama 20 unapata.
Na bila hiyo wewe
Na kuipata tena hiyo 20 pia wakati nyakati hizo zilikuwa ni ngumu sana.
Wakati wa Mombasa kama hivyo naona sasa.
ananong'onezea kwamba ningevaa hivi katika miaka ya 70 basi ningekuwa moto wa kuotea mbali. Tobias Chanji, KTN News, makala Zilizopendwa.